Ghasia za Jumatano kuzunguka soko hilo lililopo Mayo kusini mwa Khartoum zilitawaliwa na mashambulio ya makombora pamoja na ndege za kivita. Mapigano hayo yamesababisha vifo na majeruhi kutokea kwa siku moja mjini Khartoum tangu vita hivyo vianze mwezi Aprili mwaka huu. Kwa mujibu wa taarifa rasmi, idadi hiyo ya waliouliwa imefikisha jumla ya vifo vya watu takribani 883, japo inasemekana idadi hiyo inaweza kuwa juu zaidi ya iliyotajwa. Jumanne wiki hii, jeshi la Sudan na upinzani wao wa RSF walikubaliana kuongeza muda wa siku 5 zaidi kusitisha mapigano hayo kufuatia makubaliano ya wiki iliyopita yaliyokuwa yakisimamiwa na Marekani pamoja na Saudi Arabia. Lakini siku iliyofuata jeshi la Sudan lilijitoa katika makubaliano hayo ikituhumu jeshi la RSF kutokuwa tayari kutekeleza masharti ya mkataba huo. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, watu wapatao milioni 25, wakiwa ni zaidi ya nusu ya idadi ya watu wa Sudan kwa sasa, wanahitaji msaada wa kibinadamu pamoja na ulinzi. Mapigano hayo ni matokeo ya moja kwa moja ya harakati za kuwania madaraka kati ya majenerali wawili, Abdel Fattah al-Burhan, mkuu wa jeshi la Sudan, pamoja na Jenerali Mohamed Hamdan Dagalo anayeongoza jeshi la upinzani la RSF. Abu Yusuf, AzamNews.
Azam TV, burudani kwa wote.